Can you scratch your back?
Sio kwamba wanatabasamu kutokana na kwamba leo ni siku ya kimataifa ya walimu. La, ni kutokana na kwamba angalau juhudi zao zimetambulika.
We have the Son and we have the Holy
Mchango wao katika kuboresha viwango vya masomo mashinani mwa Kenya ndio unaofanya wanafunzi hawa kuendelea kuwa na uchu wa kusoma, yaani kiu haitakatizwa.
Nani alisema gavana si Wavinya?
Daniel Mutiso, mwalimu katika shule ya msingi ya Mbiuni, amefaulu kuwahamasisha walimu na wanafunzi wageni shuleni humo jinsi ya kutumia choo hiki maarufu choo mboji au compost toilet.
This is not cow dung, this is compost manure, compost generated from the compost toilet.
I was collecting sawdust from a sawmill somewhere. Ni mtu ambaye alikuwa anakata miti akitumia hiyo sawmill. Hivyo nikaenda nikaona it is good for our compost toilet. Hivyo nikachukua nikaleta and I'm using it now.
Msukumo ulikuwa ni kwamba choo hiki hakitahitaji maji kwa matumizi, ila ni unga wa mbao unaohitajika. Hapa amekabiliana vyema na changamoto za maji katika eneo hili lenye ukame.
Sometimes we dig wells, and when you dig that well and you are using just the normal latrines, this wastage may go and reach where the water is. So when you are using that water from a well, you might think you are safe. But when you are using this compost toilet, after you put them in the digester, they after decomposition now, just take them to the farm. It is as good as just the other manure.
Mwenzake Veronica Nthusi amefanikiwa kuwasajili walimu na wanafunzi katika mpango wa maktaba ya shirika la Kenya Connect, ambapo wanaletewa vitabu shuleni au wakati mwingine wanakuja hapa kujichagulia vitabu vya kusoma.
And I help them in selecting their storybooks, especially the lower children, because they can just pick any book. So I make sure that they can read well, they can read fluently, they can pronounce words correctly. If there are questions, I assist them in answering the questions.
Katika maktaba hii wana uhuru wa kuchukua kitabu chochote. Lengo la Veronica kufanya hivyo ni kuimarisha viwango vya elimu katika maeneo ya mashambani. Na katika shule hii ya Miondoni, kila mtoto ana ari ya kusoma. Kando yake ni Lawrence Kasevi, mwalimu katika shule ya msingi ya Mangolota. Amekuja hapa kutuzwa kwa kuwa amefanya teknolojia ikapenyeza katika shule hii iliyoko mashinani eneo la Mwala.
Didn't close the house and it didn't take the starter kits inside.
Wanafunzi katika shule yake wanaweza kutumia vipakatalishi wanavyopewa na shirika hili la Kenya Connect kuendeleza mafunzo ya roboti na coding.
They might not be in a position to give us enough, but with the few or the ones we have, we are able to integrate learning very well.
Walimu hawa wanafanya hivyo kukabiliana na shinikizo la masomo ya karne ya 21. Wanajiondolea aibu ya kwamba wanafunzi wako mbele yao kiteknolojia. Kulingana na Bernard Abuga, mkurugenzi wa TSC Mwala, utumizi wa teknolojia umechangia katika urahisishaji wa utoaji wa huduma kwa walimu.
We have moved to digital, whereby we do our work online. For example, when it comes to leaves, transfers, teacher appraisal, and even progress. That is what you call teacher development, teacher progress development. It's normally done online. So
Afisa wa mipango ya elimu kwa jamii katika shirika hilo, Rebecca Akinyi, anatoa changamoto kwa walimu kupata mafunzo zaidi ili wanafunzi wasiwe mbele yao katika masuala ya teknolojia.
I would love to encourage our teachers to take their moment to build and upskill on various areas of their profession.
And also, since teachers are nurturing the future, it's important that they get upskilled so that they are able to meet the needs of the 21st century learner.
Takriban walimu 110 wametuzwa katika vitengo mbalimbali ikiwemo teknolojia, uboreshaji wa masomo, shule bora na kiongozi bora. Siku hii iliyoidhinishwa na shirika la UNESCO ni kwa makusudi ya kutambua mchango wa walimu duniani na kuhamasisha kuimarishwa kwa mazingira bora ya kazi kwa walimu. Kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni kutambua sauti za walimu. Na hapa nchini siku imeadhimishwa wakati ambao kumekuwepo na migomo ya walimu hivi majuzi. Electin Odera, K24 TV, eneo la Mwala, kaunti ya Machakos.